Nataka nichukue fursa hii niseme ni asante kwa nyote ambao wafuasi na washirika wa huduma hii, channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu, nashukuru kwa maombi yenu, nashukuru kwa ushirikiano wenu. Wacha Mungu wa uzima azidi kuwahifadhi, azidi kuwabariki, azidi kuwapa neema, mafuta na kibali. Kwa yote unayofanya, Mungu akubariki leo. Naongea leo jinsi ya kukamatana na maroho yale ya laana za kiukoo. Kizungu inaitwa generation curses, yani laana zile zinafuata kutoka kizazi hadi kingine. Babu yako alikuwa na jambo fulani, baba ana jambo fulani, wewe mwenyewe una jambo fulani, na hata usipochunga itaingia kwa watoto. Kama ni vitu ambavyo vinapigana wewe na viko katika laini hiyo, hii video itakusaidia. Kuna mkono mweusi ambao uko mbele yako unazuia kwenda kwako, usiende mbele. Sasa hii itakusaidia nyakati kila vile tunadili na hii, kila aina ya laana iko na vile unaweza kudili nayo. Sasa kuna aina nyingi za laana, lakini hapa kuna hii ambayo inaitwa laana ya ukoo, yaani zile laana ambazo zimeambatana na majina ya ukoo, majina ya kifamilia. Kuna zile ambazo zinaambatana na damu, kwa sababu ya damu umezaliwa na mtu fulani aliye na shida hii, wewe pia umeipata. Na kuna yale matatizo ambayo mnapata kwa sababu ya maeneo ambayo mnakaa, kwa sababu maeneo yale ama boma lile umezaliwa ndani liko na laana hii. So kwa sababu hiyo pakale wewe ambao umezaliwa pale itabidi ushiriki ile laana. Wacha Mungu wa uzima akubariki. Unaposikiza ujumbe huu utakusaidia. Jambo la kwanza, utahitaji kununua chumvi ya mawe nyeupe, tunaita sea salt. Sasa ukishanunua chumvi ya mawe, nunua na kahawa. Sasa ukishanunua kahawa, itakubidi uchanganye katika maji yako ya kuoga. Sasa yale maji ndiyo utaombea. Omba ukitumia mwongozo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako kwa maandiko ambayo Mungu atakuongoza wewe mwenyewe kulingana na kila ambacho ama lile ambalo unataka kuvunja ama kuharibu, ambalo unaona linaweza kuwa linafuata, limefuata babu, limefuata baba, linakufuata na huenda likafuata watoto na wewe hulipendi. Ndiyo ninaongea habari zake. Maombi yale utaweka ambatane na kuvunja na kukamata lengo ile. Sasa utakapokuwa unamaliza kuomba, utaoga maji haya asubuhi, alafu utaomba tena, utaoga jioni. So kila siku utakuwa unafanya hivyo, asubuhi na mapema, alafu tena jioni. Jambo lingine ni kwamba utakapooga usijipanguze na towel, wacha maji yakaukie kwa mwili. Jioni tena unafanya vile vile, maji yakaukie kwa mwili. Basi kwa siku 7 ufanye vile, kwa siku 7 ufanye vile. Utaona Mungu akibadilisha mambo yako. Mungu atabadilisha maisha yako, na kuna mambo mengi yataanza kufunguka maishani. Ile mi connection, zile link ambazo zimeshikana za laana zitakatishwa kwa uwezo na nguvu za maombi yako, kulingana vile utakavyoomba. Mungu atakusaidia na utatoka katika ile shida. Nimekupa njia, tumia chumvi nyeupe ya mawe, inaitwa sea salt, alafu tumie kahawa, uchanganye ile kiwango ambao utachukutumia, tuchanganya pale kwa maji ya chumvi. Hiyo ndio kiwango utaweka pia ya kahawa. Na ununua ile kahawa ambayo haijachanganywa na vitu vingine, iwe ni kahawa yenyewe ambayo haijawekwa chochote. Sasa wewe uchanganye pamoja, ombea, alafu tupa kwa maji yale, alafu ubariki maji kwa maombi yako mwenyewe. Yuko Mungu atakayekutetea, atakusaidia, atakupa njia na utaona uheri wa Bwana katika maisha yako. Asante unapofuata video hii. Nataka niseme kwamba Mungu ni mwaminifu, ametujalia, na wale mliniombea kwa crusade nashukuru. Wale mliomba crusade yangu imefanikiwa. Sasa tuko na revival, lakini kwa hii revival tena tunafikiria huenda tukawa hapo nje.
Kule Feri. Mungu akubariki. Kama wewe ni mkazi wapo unaangalia hii na unataka kutupata, basi namba yangu ni 0790 970454. Hiyo ni WhatsApp, utatupata kwa hiyo namba. Kama uko nje ya taifa la Kenya, jumulisha na alama ya 254 ambayo ni kodi ya Kenya. Mungu akubariki. Asante kwa kushiriki na kutazama video zangu. Mungu akujalie unapozitumia zilete faida, na Bwana akubariki, akupe hiyo neema. Kwa jina la Yesu ubarikiwe. Amen.